Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Naitwa Muhiddin Ahmad Khamis, ukipenda unaweza ukaniita Dr. Siasa. Ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa na wakati huo ni Dean Faculty of Law and Sharia katika Zanzibar University. Ujumbe wetu wa leo ni kutokana na wakati huu mfupi uliofika, tunajitayarisha kwa ajili ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanazahu fatafshalu watadhhabu rihukum, yani msigombane, mtafeli na utaondoka ule umoja wenu. Na huu umoja akausisitiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala yabi' ba'dhukum ala bi' ba'dhin, msihusudiane, msigombane, msipapurane, wala asiingize bei mmoja wenu juu ya bei aliyotangulia. Wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, hata posa asikutubu mmoja wenu juu ya posa aliyotangulia mwenze, kuondosha ugomvi. Akaendelea, wakunu ibadallah ikhwana, muwe ndugu mlokuwa Waislamu, Waislamu ndugu. Almuslim akhu almuslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asende kinyume. Atakuwa hahuna. Mtume akasema ucha Mungu uko hapa. Wayushiru fi sadri, akiashiria katika kifua chake. Kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu juu ya mwenziwe basi ni haramu damu yake, mali yake na heshima yake. Idha iltaqa almuslimaini bisayfayhima falqatil walmaqtul fi nnar, wakikutana waislamu wawili wanagombana, basi muuaji na muuliwaji wote wanaingia katika moto. Aya anazungumza kama ni Muslim. Mtume alikuweko Madina, alipoingia cha kwanza alichohakikisha ni watu wale Jews, Mayahudi walikuwa wakigombana, Bani Nadhiri, Bani Qaniqa, Bani Quraiza, wakipigana siku zote. Cha kwanza Mtume alisuluhisha, akasuluhisha pia Mtume Waarabu walikuwa wakiona Ausi na Khazraji miaka 40 wakipigana, kasuluhisha, ndio akaweza kuiongoza Madina vizuri baada ya watu kuweza kutambuana. Kwa hiyo tunakuja kwenye uchaguzi, na uchaguzi ni haki ya kila mmoja kuchagua, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza kwa ishara kabla kuondoka Sayyidina Abubakar ni Siddiqa radhiallahu anhu achaguliwe, na alichaguliwa akawa yeye. Na Sayyidina Abubakar naye akapendekeza Sayyidina Umar ibn al-Khattab, naye akaja akachaguliwa. Na Sayyidina Umar yeye alipoondoka aliacha Advisory Council, ni wale watu waliofuatia maswahaba wanne, nikitaja au sema radhiallahu anhu, Sayyidina Abubakar ni Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Aba Ubaida ibn al-Jarrah, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Zubair bin al-Awam, Sayyidina Said, na Sayyidina Talha bin Ubaidillah. Hawa walikuwa wamebashiriwa, ndio waliokaa kitako kupendekeza nani achaguliwe, ndio akaja akachaguliwa Sayyidina Uthman bin Affan, na baadaye akaja kuchaguliwa Sayyidina Ali. Sina haja kuprolong, to make a long story short, kwa maana ya kwamba uchaguzi unakubalika katika sharia. Na katika dunia yetu kitaalamu wanasema kuna three categories of leadership, aina tatu za uongozi. Kuna dictator leadership, hii ya kuamrisha amrisha tu mnachotaka. Halafu kuna laissez-faire leadership, hii inakwenda vurugano, mara kaongoza huyu nini, kamwingilia huyu kazi yake nini, yale majukumu watu wajue. Halafu kuna democratic leadership, ndio huu mwendo tunakwenda nao wa kuchagua, kila mmoja haki yake aitumie ipasavyo. Akiwa hajachagua likija likavurugia lolote, asije kulaumu. Fursa hiyo umepewa, unamtaka fulani, halafu mtizame ni kiongozi gani mahir, hodari, maendeleo anaweza akayasuka yakaja hapo. Tena wewe unaenda kutumbukiza, unapewa siri yule ambao unamuhisi huyu mchague. Watul haq, Wapeni haki zao. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika uchaguzi wetu huu tuende salama, na dalili za mapema zimeonyesha kwamba safari hii hakuna vurugu, lakini we are supposed to take precautions. Tunaeleza haya kama kuchukua hadhari tu, kila mmoja asije akaondosha huu utulivu tuliokuwa nao, peace, security and tranquility. Tunakuomba ya Allah utusaidie tupitishe uchaguzi huu salama na tupate viongozi waliokuwa bora kupata maendeleo na kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.